Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani bana. Tupo na tukio la huyu dada. Kama ni mara yako ya kwanza kumfahamu, anaitwa Hadija, ni mtoto wa mama Hadija. Huyu dada na mama yake bana wana matukio fulani hivi ambayo sio mazuri sana. Huyu dada ni mke wa JUMA, lakini baada ya kuachana na JUMA, kuna mambo fulani hivi aliyafanya na alikamatwa bana. Ni dada ambaye amekamatwa bana akiwa ananyunyuzia dawa kwenye mji wa watu. Hatujui lengo lake ilikuwa ni nini, labda kuroga, kufanyeje, hatujajua sababu ya yeye kufanya vile ni nini. Lakini tupo naye atatueleza sababu za yeye mpaka kwenda kufanya vile kwenye mji wa watu ni nini. Dada, habari ya saizi?
Safi, mambo kwema, nzuri.
Safi, kwema. Habari ya majukumu? Pole sana.
Nishapoa.
Pole kwa yanayokusibu.
Dunia ndo ilivyo.
Pole kwa aibu ulizojitengenezea.
Ndo hivyo.
Dada Hadija bana, sisi tusipepese pepese macho na bila kupoteza muda. Kuhusu ile issue ya wewe kukamatwa na Mama Latifa, umekamatwa ukiwa unamwaga dawa pale kwenye nyumba ya Mama Latifa, ilikuwa kwaje na ni kwa nini uliamua kufanya vile?
Yaani ndugu mtangazaji, kwa kuwa yani mambo haya yameshanichosha.
Mm. Mm.
Kutokana na nini? Mtu kama hivi nimeshapenda sehemu. Na kama nimependa sehemu, naenda kwa mama mkwe kumuomba akaniombee, ananitukana, ananifukuza. Latifa ndo yani ndo kabisa, yani hataki hata kuniona. Unategemea mimi nitafanya nini?
Mm.
Nikaamua tu bora nijiongeze kinamna nyingine, niende labda nimwage dawa nipate ile yani na kwanza wana bahati.
Mm.
Maana ile dawa wangeiruka tu pale asubuhi ile. Ha. Yaani wakikaa kumbukumbu, jamani JUMA mrudie, jamani JUMA mrudie Hadija, jamani JUMA mrudie Hadija. Yaani kutwa kucha mpaka JUMA angenirudia. Yaani wana bahati sana.
Mm.
Yaani lengo langu nilikuwa ni hilo tu ndugu mtangazaji. Sina lingine, labda nimeenda kuwaloga, labda wazulike wafanyaje. Yaani mimi nimeenda kuwaloga tu akili zao kila muda wao wananiwaza mimi.
Mm.
Na yote kwa sababu ya mapenzi.
Kwa hiyo kwa nini uliamua kwenda kuloga familia ya Mama Latifa pamoja na Latifa ukasahau kuwa mhusika mkuu ni JUMA?
Yaani nitaka ni kwa sababu nimeanza na wao. Alafu mara mwisho ndo ningemalizia nani?
Mm.
Ningemalizia JUMA. Na ndio maana nikaanza na wao kwa sababu wao ndo wana vidomodomo sana. JUMA, oh usimrudie JUMA, oh hakutaki. Kwa hiyo nitaka niwakomeshe wao kwanza, wakae muda wote wakinifikiria mimi, alafu JUMA ningemalizia mimi mwenyewe.
Kwa hiyo JUMA alikuwa ni wa mwisho.
JUMA ilikuwa ni wa mwisho, ndo ratiba yangu ndo nilivyoipanga.
Mm. Na baada ya kukamatwa sasa uchawi, si tunasema uchawi, maana ukishakamatwa unafanya mambo ya kishirikina tunaweza kusema kuwa ni uchawi. Utatulia radhi, lakini baada ya kukamatwa vile sasa wewe hii kwanza ilikujengea picha gani wewe kama wewe mdada mzuri kama wewe ukiwa una shine na umekamatwa katika matukio kama yale, ilikujengea picha gani?
Ni kwa kibinadamu tu kawaida ni aibu kubwa, lakini kwa mimi kwa sababu nilishajitoa muhanga, sikuona aibu na wala haikunitisha sana, kwa sababu yote na kwa sababu nini ya moyo.
Mm. Mm.
Moyo bwana, ukipenda hauna adabu popote pale kambi.
Mm.
Na ndio maana nikafanya, mimi sikuwa na hofu kabisa. Yaani hapa nilijitolea liwalo na liwe.
Mm. Mm. Liwalo na liwe, mimi naenda kufanya.
Naenda kufanya kitu hichi. Wakinifuma, wakinifanyaje, potelea mbali, mimi sitojali kwa sababu nishakuwa chizi wa mapenzi.
Lakini Hadija, tunafahamu kuwa mnapokuwa mnaenda kufanya jambo huwa tuna plani. Plan A, plan B, plan C. Maana ya kuwa na plani yani mipango ya ziada kwamba endapo nikikamatwa naweza nikafanya hivi ili niweze kujinasua na hatimaye watu hata wasijue kinachoendelea. Wewe uliendaendaje na kwa nini ulikamatwa kiurahisi kiasi kile?
Yaani kwa muda huo mimi sikupanga plani yoyote. Mimi nilichokifanya tu najua kwenda kufanya kitu fulani nikafanye tu.
Mm. Mm.
Lakini sikupanga nikikutwa itakuwaje, nikikutwa itakuwaje.
Mm.
Nilishajitoa muhanga basi.
Na aliyeandaa dawa alikuwa ni nani?
Mimi mwenyewe niliandaa dawa. Kwa sababu
Kwa hiyo kumbe na wewe ni mtaalamu bado, yani una utaalamu.
bado kwa hasa mtu anaacha asili yake jamani.
Mm.
Mtu aache asili yake.
Mm.
Atazipumzisha tu zile asili, lakini akiziamua anazirudisha na mambo anajua vizuri tu kufanya.
Mm.
Mimi najua vizuri sana, najua kila aina ya dawa. Siwezi nikasahau asili yangu.
Mm. Kwa hiyo uliandaa na dawa ilikuwa na nguvu kweli au kawaida tu umeandaa katika mazingira ya kawaida tu?
Dawa ilikuwa na nguvu na ndio maana nakwambia hivi wana bahati. Yaani wangefanya papo wangevuka. Aya, kwisha habari yao.
Mm. Na tunafahamu kuwa huwa mnaenda katika njia tofauti, yani ukienda inakuwa ni vigumu sana mtu kukuona kwamba fulani yule anafanya kitu fulani. Huwa kuna dawa mnajipaka ili msionekane. Kwa nini ulienda kienyeji kiasi kile?
Sasa wewe hapo ndugu mtangazaji, yani wewe hapo inabidi utofautishe kitu. Kwenda kumwaga dawa na kuwanga. Hiyo unaisemea kuwanga, hata uwange saizi. Wewe uko hapo mimi huwezi kuniona kwa sababu ndo, lakini kumwaga dawa nimeenda tu kwa kawaida tu. Sikunuia labda niende nikawange nifanyeje? Nimeenda tu kumwaga dawa.
Ah, kawaida tu lakini.
Kikawaida tu.
Yeah. Bana, basi sawa, lakini mbona huo ujasiri ulitoa wapi wa kwenda mchana mpaka kwenye mji wa watu kufanya vile? Au masharti ya dawa yalikuwa yanatakiwa uende muda ule?
Unajua muda mzuri hata wa majini na majini, yani vitu vibaya vibaya saa 6. Wajua kali? Unakuta hata kipindi kile mimi nilivyokuwa naenda kufanya fanya mambo yangu, hata naenda kumloga mtu nini, ilikuwa saa 6 mchana au saa 8 usiku. Ndo ratiba hizo. Iwe njia panda iwe popote, dawa inakubalika mchana kama huo kwa sababu inakuwa mashetani wote wapo pamoja na wewe yani. Wanakusupport.
Kwa hiyo wewe na wewe ukaamua kufuata masharti yale ya muda.
Nikakumbuka zama za kale. Nikakumbuka enzi yangu.
Sasa umekamatwa. Baada ya kukamatwa uliomba msamaha?
Bwana, sikupata nafasi. Kwa sababu baada ya kukamatwa nikaburuzwa kwanza kifupi. Ni aibu kusema kweli, aibu nilipata kama binadamu. Aibu nilipata. Nikaburuzwa mpaka nyuma kwao. Baada ya kukamatiwa mlango ule wakanizungusha mlango mwingine. Wakaniweka mtukati. Huku mama Latifa, huku Latifa. Wakaanza kunipa maneno, wakanichamba, lakini na mimi sikupoa sana. Japo nilikuwa mpole kivile, lakini nilitetea na mimi. Jamani, yote mnayoongea hayo mnayaelewa. Oh, sijui kwani umefanya hivyo? Nikamwambia sababu mnaijua. Sababu sio eti mimi wakaniwahadisie, na kati nyewe hali halisi yote mnajua. Wakanichamba chamba pale, wakanisukuma sukuma, basi ndio hivyo tukaishia hapo. Lakini hawajanikomoa bado mimi. Hawajanikomoa hata kidogo.
Kwa hiyo wewe unasemaje, umeamua kuachana nao au bado ngoma ni ndo kwanza inaanza?
Ngoma nagwa. Bado ndo kwanza wamenifungulia moto. Yaani hapo ndo wameuwasha moto kabisa, kwa sababu kwa kashfa alionifanyia hii siku ile ya kunisukuma sukuma, sio kunichamba chamba mbele za watu, sitoacha salama. Yaani JUMA ataku, yaani iwe isiwe.
Lakini Hadija, kuna watazamaji bila kusahau wamenifikishia habari wakasema mfikishie Hadija. Wengine wanasema Hadija inabidi uwe mpole, achana na habari ya JUMA, endelea na maisha yako. Wao unawaambia nini?
Jamani, ni kuachana kirahisi rahisi na mtu ambaye alonitoa, naweza nikasema mimi kanivunja uwali wangu. Kanipotezea wakati mwingi tu. Yaani kama ndo angenikataa toka kipindi kile, hata uwali wangu mimi ningekuwa nao na ningepata mtu wa maana hadi wala yani wa kunijali zaidi zaidi. Lakini yeye kanipotezea, kwanza kanipotezea muda, pili kanizalisha. Anakuja tena ananizalilisha, alafu ananizalilisha, ananizalisha mtoto, alafu akaniacha tu ghafla ghafla, akachukua mwanamke mwingine amuoe. Hivi inawezekanaje? Mimi na roho gani jamani? Na roho ya jiwe mimi? Sina roho hiyo bwana.
Bana, wapo watazamaji wanaosema huyu Hadija sasa amechanganyikiwa. Mapenzi yamemchanganya. Ni kweli mapenzi yamekuchanganya?
Na ndio maana niko hivi.
Ni kweli umechanganyikiwa?
Sana tu.
Kwa nini sasa usitafute mtaalamu akakaa na wewe kisaikolojia akakuweka vizuri?
Sijampata bado huyo mtaalamu.
Kwa hiyo upo tayari tukusaidie? Maana kukutafutia huyo msaikolojia ni mtu ambaye atakufanyia counseling, na baada ya kufanyia counseling atakuweka sawa, na kisha kuweka sawa ina maana kwamba ni mtu ambaye atakuwa tayari kukuachanisha wewe na JUMA.
Labda, lakini sijajua. Labda inaweza ikawa akija, labda sijajua ataniambia maneno gani ya kuniridhisha zaidi ili niweze kumsahau JUMA.
Kwa hiyo tumtafute.
Mnaweza mkafanya hivyo, yani labda anaweza akanisaidia.
Na wakati huo tunamtafuta, upo tayari kuachana na ile familia?
Nimwangalie kwanza.
Yani inamaanisha saizi habari ya kwenda tena mara ukamatwa uchawi mara nini, auoni kama unajidhalilisha kila siku?
Kwenda pale tena sitoenda, ila navyosikia mimi JUMA pale sasa hivi hakai. JUMA pale sasa hivi hakai, kuna sehemu amepanga. Sasa nataka nitafute ile sehemu ambaye alipo yeye.
Tunajua wewe ni mtaalamu, au kioo saizi hakiwezi kukumulika na kikamuonesha kwa JUMA yupo wapi?
Yaani kwa sasa hivi kwa kutumia zile mila zetu za vioo. Unajua toka tulivyoanza vile katikati hapa tulivyoanza wokovu nini, vile vitu vyote vingine vilichomwa. Kwa hiyo nikitaka kuanza kazi hiyo, nirudi tena kule kule nikachukue yaani zana za kazi. Sasa mimi kule kule sijaenda siku nyingi.
Swali la kizushi, watu wengi sana watazamaji wanasema haka dada ni kazuri, ni kadada kazuri, lakini kwa nini hakataki kuacha uchawi? Unawajibu nini?
Sasa mimi hilo kwanza mkae na kuelewa. Hilo mimi kama nilikuwa kama ni chimbuko. Nimezaliwa nikiwa nimeona hali hiyo. Unajua hata unapoenda sehemu, ukiona wenzio hawavai nguo, usijishe wewe kuvaa nguo, wote mvue mfanane. Kwa hiyo mimi nilivyozaliwa tu, nilivyoanza kukua, nilivyoona mazingira yale, basi na mimi nikawa na mazingira yale moja kwa moja.
Bana, majibu yenu yamejibiwa, komenti zenu zimefikishwa, lakini hayo ndio maneno ya dada yetu Hadija baada ya kukamatwa akiwa anamwaga dawa nyumbani kwa Mama Latifa. Kwa bahati mbaya alikamatwa bana. Sasa hatujui ila ameshasema dhamira yake ilikuwa ni nini. Lakini ukiachana na JUMA hamna lengo lingine ambalo ulikuwa nalo mpaka ukaenda kumwaga dawa zile?
Nilikuwa sina lengo baya.
Ulikuwa una lengo baya.
Lengo langu ni hilo, na ilikuwa yani nilikuwa nikishafanikiwa hilo, ni kuna lengo lingine ambalo nilikuwa nalifanya, nitengeneze dawa zile za mvuto. Nitengeneze dawa za mvuto. Yaani ina maana wale wangeshakubali JUMA mimi nirudie, ina maana ningekuwa karibu nao. Ningeshakuwa karibu nao, mimi mkwe lazima nikapikie ugali nini, ningechangana na madawa sasa ya malimbwata. Unajua hata mwanamke mwenzio unaweza kumtengenezea limbwata akala na akakupenda na akakusikiliza kile unalosema. Kwa hiyo yani nilikuwa lengo langu nikaribishe, alafu mimi niwamalize.
Kwa hiyo ile kauli ya kwamba nitawakomoa, si tulijua umeenda kuwakomoa bana, kumbe hapana.
Si ndo kama hivyo nimesijafanikiwa.
Lakini hauna mpango wa kuwakomoa.
Sina mpango sana kwa yaani kwa komoa kwangu labda nilikuwa sio ni waloge, labda ni wazuru, hapana. Ilikuwa tu nitengeneze upendo, yani wanikae, wanipende, wanifikirie, yani kila kitu ni mimi.
Okay, mtazamaji, asante kwa muda wako dada Hadija. Sisi panapo majaliwa tutaendelea kukuhabarisha nini kinachoendelea. Endelea kwa pamoja nasi panapo majaliwa.